Ushindani ni mkali kweli kweli, kilomita 21.
Niko na kocha mpya, kocha mtaalamu, kocha wa mpira, kocha wa maana, kocha Zoran Maki ambaye muda si mrefu uliopita tuliwatambulisha na hatimaye hii leo amewasili nchini Tanzania tayari kwa ajili ya kuja kuanza kazi yake mpya ya kuifanya Simba, ya kuirejesha Simba kwenye ubora na makali yake ambayo kila Mtanzania, kila Mwanaafrika Mashariki na kila Mwafrika anafahamu Simba ilivyokuwa.
Ushindani ni mkubwa na pengine
Kwa hiyo kocha Zoran naye vile vile atazungumzia mipango yake kama kocha pamoja na malengo yake. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba kocha Zoran Maki tumeingia naye mkataba wa mwaka mmoja na kuna nafasi ya kuongeza mkataba endapo atafanikiwa kutimiza malengo ambayo tumemwekea. Na malengo yetu kama taasisi kwamba tunakwenda kutoa ngao ya hisani Agasti 13. Hayo ni malengo ambayo tumemwekea kwa humu ndani, lakini vile vile kwenye michuano ya kimataifa ambapo msimu huu Simba anakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, tumemwambia tunaitaka nusu fainali ya michuano hiyo, naye amesema pasina shaka kama aliweza kufanya kwenye vilabu vingine atafanya hivyo hivyo akiwa na Simba Sports Club. Kwa hiyo akitimiza malengo hayo, uongozi utaangalia namna ya kuextend mkataba wake, lakini so far haya ndio malengo makubwa ambayo tumemwekea, na yeye ameridhia na amekubali kwamba atafanya kazi kwa ajili ya kuifanikisha malengo hayo ndani ya Simba. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na kambi. Wote tunafahamu muda si mrefu tunaingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na pre-season, na timu yetu itasafiri tarehe 14 mwezi huu wa 7, ambapo tunakwenda katika nchi ya Misri kuweka kambi ya takriban wiki 4, na tutakuwa katika mji wa Ismailia, na insha Allah tutarejea hapa Dar es Salaam tarehe 5 ya mwezi wa 8. Hapo tutakuwa tayari tumekamilisha mpango mzima wa pre-season, na katika huko pre-season tunatarajia kuondoka na wachezaji wote wale ambao tumewasajili na wale ambao tulikuwa nao msimu uliopita. Lakini wachezaji ambao wanakwenda kwenye majukumu ya timu ya taifa, wao tutawaacha hapa hapa nyumbani, hatutaondoka nao tarehe 14. Wakishamaliza majukumu ya national team ndio wataungana na sisi huko huko Misri kwa ajili ya kuendelea na kambi. Na tukirejea hapa itakuwa ni Simba Day, na baada hapo itakuwa ni maandalizi ya mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa ligi, mechi dhidi ya wa mchezaji ambaye quality yake haijawahi kucheza hapa Tanzania, ni kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo niwahakikishie tu wana Simba ya kwamba kesho kuna balaa kubwa, na sio wachezaji wale ambao wamefeli sehemu nyingine. Huyu ni mchezaji ambaye ameprove takwimu zake, ubora wake. Kesho tunakwenda kumweka hadharani. Kwa hiyo kwa upande wa taasisi, hayo ndio ambayo tulipanga kuwaambia, na kwa sasa nitumie fursa hii kumkaribisha kocha naye aweze kuzungumza mipango yake, na baada hapo kama kutakuwa kuna maswali basi tutafungua.
12 years before, come first time for the Africa, for the Angola, and I been Angola 2 times champion with 1st August and with Kabusspor. After that, I come for the Morocco. I win in Morocco with that. After that, I go for the Sudan for the Hilal. I be first, but not finish the league, but also win the first round. After that, I go for Algeria, also win the champion with Belouizdad. And now I come here for Simba, and you take conclusion why I come here. And it's challenger for me to play Champion League one more time, because all clubs when I spoke, it's be playing the Champion League. And also, Come here to Challenger to work and be one year more better than last year for the Simba. Some questions?
Jamani, kocha amemaliza na mmesikia kwa ufupi tu madude ambayo ameyafanya huko, nusu finali mbili za CAF, robo finali nne. Kwa hiyo tunaposema kocha wa CAF basi ndo huyu Zoran Maki, mtaalam. Na niwaambie tu ndugu zangu waandishi, mtaenjoy ubora wa kocha wetu. Kama kuna swali lolote kwa kocha Zoran, yuko hapa kwa ajili yenu. Karibuni sana ndugu zangu waandishi wa habari. Hamna swali?
Coach, how are you?
Good.
Good. I want to understand if you understand anything about the transfer which Simba making right now. Do you understand anything? Do you suggest anything?
Sorry, I don't hear good.
I wish you to understand, if you understand the transfer which Simba is signing the player right now. Do you understand anything? Do you suggest anything about those players have been signing contract with Simba right now?
Yes, I know. I spoke with the staff of the direction of the Simba, and I said what I need for the next season.
Swali jingine jamani.
And it's not closed yet.
Malizika bwana. Swali jingine. Kwa Kiswahili tuta
This, that one.
Okay.
Mwalimu, mambo vipi?
Mambo vipi? How are you?
Dizo Printing kutoka Champion. My question is, you are the last coach, the last match is against the Yanga Simba. Be defeated and at the end of the day, they qualified. And your first match is against the Yanga. How about this?
I don't understand what he speak.
Malizia swali bwana. Maliza.
What? What?
Are you ready for the derby against Yanga in the Community Shield August 13?
Sure.
Anajibu jamani, anajibu.
When I work, the whole country have the same rivalry. In Angola, 1st August Petro, big derby, 50,000. In the Morocco, Wydad, I coaching with Raja, 70,000. Sudan, Hilal Al Merrikh, 50,000. Algeria, Belouizdad Usma, 40,000. Always you must be preparation for the derby. Also here and all, it's a big derby, Simba and the Young. We have the time and we be preparation for that game. Okay?
Kocha hilo. Swali jingine?
Coach, you have given a 1-year contract. Is it enough for you to prepare and meet the target that you have given to win the championship and then FA and to reach semi-final of CAF Champions League?
Okay, my friend. Normally, I live in the Europe. Normally, one club give the cycles 3 or 4 years for do that. But you know, I work in Africa 50 years. In Africa, you want to do no in 1 year, in 6 months. This is realistic, you understand? It's not easy, it's very difficult. Sure, one new coach, because it's first time I be in the Tanzania, but first time work in new country. Normally, coach need 4, 5 months To see the reality of the country, to see the culture, social thing of the country, to adaptation of the country. It's very difficult, but reality, it's Africa. One year it's good. Sometimes in 6 months you give the tries to do.
Is it enough for you or is a good place for you for the preparation for the next season?
What? To go
Pre-season, is it 4 weeks? Pre-season, is it enough for you?
4 weeks? Yes. It's sure. Today it's different. When I be the player, it's different method. Sometimes 2 months, 1 month only running, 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 running today. And you will see my whole training is open for everybody. I don't close. And you see we work with the ball, and it be sufficient to preparation to start the season.
Kadada.